Ni ile dhana ya kijinga waliokuwa nao baadhi ya viongozi kwamba Simba ikifungwa tu wachezaji wameuza. Kila siku nilikuwa na, yani kila siku tukipoteza tu hata tukidraw nilikuwa nagombana nao. Yani katika level yetu, katika magrupu yetu, katika kukaa kwetu, timu ikidraw tu, ikifungwa tu wachezaji wameuza. Wachezaji wameuza. Shida ujuaji timu yao, mfumo uliokuwa wanacheza uwanjani wameuingia kwenye kempi ya Yanga, hakuna rushwa, mechi irudiwe. Mechi mimi nakwambia irudiwe pale kwa Mkapa, kama wajala tano nyingine, wiki hii irudiwe mechi tena, zitakuwa 8. Wao kama wachezaji wao wanawatuhumu, si waende TAKUKURU? Shida iko wapi? Wapeleke evidence yao.
Okay.
Kwa nini lazima wasingizie vitu? Yaani hiyo timu gani? Wao wamejaa katika mfumo shehe, na shida hawasikilizi. Wakati nilipokuwa Simba, vita yangu kubwa na viongozi wa Simba ya kwanza kubwa, na wenyewe wakisikia wanakumbuka vizuri, ni ile dhana ya kijinga waliokuwa nao baadhi ya viongozi kwamba Simba ikifungwa tu wachezaji wameuza.
Ndio.
Kila siku nilikuwa na, yani kila siku tukipoteza tu hata tukidraw nilikuwa nagombana nao. Yaani katika level yetu, katika magrupu yetu, katika kukaa kwetu, timu ikidraw tu, ikifungwa tu wachezaji wameuza. Ikifungwa tu. Wachezaji wote wa Simba wale ambao labda nilikuwa nao pale wakati ule niko pale, wote wanajua nilichokuwa napigania na ugomvi wangu mkubwa na baadhi ya viongozi wa Simba. Ni mentality za kishamba. Unajua ukishakuwa na mentality ya aina hiyo, maana yake wewe unashiriki katika vita kama hivi vya rushwa rushwa. Nimependa sana kauli ya waziri, kaiongea katika light touch kiutani bungeni, Waziri Simbachawene, lakini yuko sahihi. Wao kama wachezaji wao wanawatuhumu, si waende TAKUKURU? Shida iko wapi? Wapeleke evidence yao.
Okay.
Kwa nini lazima wasingizie vitu? Yaani hiyo timu gani? Wao wamejaa katika mfumo shehe, na shida hawasikilizi, shida ujuaji. Timu yao, mfumo uliokuwa wanacheza uwanjani wameuingia kwenye kempi ya Yanga, hakuna rushwa, mechi irudiwe. Mechi mimi nakwambia irudiwe pale kwa Mkapa, kama wajala tano nyingine, wiki hii irudiwe mechi
Kwamba Simba anafungwa tena.
tena, zitakuwa 8. Shehe, hapa wakutana kwa Mkapa tena, kaka wacheze vile ha? Unajua mimi nakupa mfano, mshabiki wote wa Simba, mshabiki wote wa mpira akitaka kuamini ninachokisema ni sahihi, aweke YouTube mechi ya Simba na Al Ahly Dar es Salaam, aangalie hafu moja tu ya kwanza ya hapa Dar es Salaam iliyochezwa, anaambie zile zote zingeingia mpaka half time zingekuwa ngapi goli walizokosa.
Ndio. Ndio. Hapa Dar es Salaam. Ndio. Ni goli nyingi walikosa.
Yaani unajua watu akili hawana kabisa hawa. Nakwambia tena, nenda kaangalie YouTube, au wakati mnazungumza ya maneno yangu, wekeni vile vipande magoli walizokosa zile mechi na Al Ahly na Simba hapo, wekeni wakati mna edit, wekeni yale magoli waliokosa Al Ahly mechi na Simba, uone mpaka half time zingekuwa ngapi. Sasa Al Ahly wamekosa, kina Tau walikuwa nyingine wanapaisha, nyingine wanamgonga goalkeeper, nyingine inatoka nje, nyingine goal post. Yanga zile zote zimeingia ndani ya kamba. Sasa utasemaje wachezaji wetu wameuza wakati Al Ahly pia walikuwa wapigi tano hapo? Au nenda kaangalie marudio ya kule Misri, walikuwa wafungwa ngapi? Ahly wamekosa. Yanga wametumia nafasi zile ambazo Ahly walikosa. Sio kwamba wachezaji wao hamna hata mmoja aliyeuza.
Sasa kwa nini hii story inazidi kushika kasi?
Wanasema ni kwa sababu watu wa Simba washazoea kujitetea kwao siku zote, wakifungwa banda bovu ni wachezaji. Viongozi wewe ushasikia viongozi wa Simba wote wanakaa pembeni kimya, wachezaji wameuza, wachezaji wameuza. Wauze wapi? Nyie amuzi, nyie mnanunua kwa bei gani? Kama wale wanauza, ni kuonea tu hao kina Chama, ni kuonea tu kina Shomari.
Maana amehusishwa hadi Zimbwe ambaye alionekana analia pale.
Zimbwe kafanya kitu gani? Ngoja angefanya nini? Washachoka, defense line imechoka, kaingia Mzize. Mzize sasa Zimbwe sasa hivi energy anayo kupambana na Mzize. Mzize ni kitu kingine shekhe, akiweka juu anakuwekea kibega tu hapo. Angalia jana goli alilofunga, kawachukua watu wawili kenda nao juu wale. Utasemaje unamlaumu Zimbwe? Unamlaumu Kapombe kafanya nini? Kapigwa tobo. Unamlaumu Chama afanyeje sasa pale?
Mfumo wenyewe umekuja, mnaweka wachezaji watano wote hawakabi, wote staili moja, wote ni wachezaji wa kupasia. Naingia kwenye cramp. Na niliwaambia hapa, makosa wanayofanya defense line yao, kuna siku wataingia katika mfumo wa timu. Bahati mfumo umeingia wa Yanga, hamna mchezaji aliouza. Mangungu wa usiku huyo, Mangungu ndo anamuonea ni yani ni hivi. Nikuulize swali, Mangungu anaweza kufanya nini katika Mangungu? Uko pale kama rubber stamp tu, wenye kiti jina tu, wenye kiti wote wanao wao wenyewe, Mohamed na Salim. Mangungu anahusika vipi? Hebu niambie. Hajui chochote pale nilipo mimi na hakika Mangungu listi kaiona kama sie tulivyoiona washabiki listi ya Simba, wallahi nakwambia, au washabiki wa Yanga, sie tumeona imetoka listi, washabiki wa Simba wameiona, washabiki wa Yanga wameiona, na Mangungu kaiona pamoja na sie kwenye mtandao.
Hiyo list ya juzi ndio kwamba hajahusishwa kwenye list,
Hajui chochote. Mimi najua ufanyaji kazi wa watu wa Simba. Unajua mimi na bahati na hivi vilabu kwa sababu navijua.
ndio
Yaani najua Simba sasa hivi wanafikiria nini, wanasema nini baada ya mechi. Na nilijua watamtoa kafara Mangungu. Hana anachojua chochote. Kakaa sasa hizi pale Chef Pride anakunywa chai, hajui chochote. Anajua nini maskini? Watakula masambusa 20, kababu 40, anataka kwao kintuntu kulala.
anapumzika,
Leo anahusishwa, ngoja ngoja, Mangungu angefanyaje? Mangungu angefanyaje? Hawa wanapenda style hiyo. Kama si wachezaji watamtafuta. Swali mtoa kupuzi wa kafara maskini Swedi Nkwabi. Wakasema anatoboa mtumbu. Swedi atoboa. Sasa ile dhambi, unajua dhambi ya kula nyama ya watu, mwalimu anasema huwezi kuiacha. Walishamtoa mbuzi wa kafara Nkwabi. Sasa hivi wamemvamia Mangungu. Atatoka tu yule. Yule ndiye ana muda, atatoka tu. Yaani wao wakifungwa wachezaji wanaonewa. Wakifungwa kiongozi fulani kahujumu. Kwa nini nyinyi hamfungwi? Nyinyi mna nini? Simba ina nini?
pengine labda kwa sababu hajafungwa muda mrefu sana,
Sasa ndio lazima kuna siku utafungwa tu. Unajua kila siku mimi nawaasa washabiki hata wa Yanga. Hata hii Yanga ikitokea kuna siku tutafungwa tu. Kwani sisi tutakaa milele hatufungwi? Sie nani?
wanasema tano nyingi.
Si ndio umejaa kwenye cramp? Kuna wakati Arsenal ilikuwa top top top, ikaingia katika mfumo wa Manchester. 8 wamekula. 8, wana Henry, wana Vieira, wana nani, wana 8. Udadeki. Ukijaa katika mfumo Madrid wale wameenea full mass, wamekula 5 pale na Barcelona. Na Ronaldo yumo mbele mle akawa anakaba kwa vidole namna. Ukiingia tu katika cramp. Sasa wale wangesema kina Ronaldo imeuza, kuna mpira wa hivyo. Chama anauza ili iwe nini? Alafu siwekeni ushahidi. Mimi mpenda sasa Simba Chawene. Nendeni TAKUKURU. Nendeni TAKUKURU. Semeni bwana wameuza na aliyeuza ni fulani na fulani, ushahidi pelekeni hata ushahidi wa kutunga basi. Basi hata ushahidi wa uongo hamna. Nyinyi mnawasingizia tu. Wekeni hata ushahidi wa uongo japo kuna message fake. Uongo mtupu ni kutafuta kujihalalisha wao, kujiona wao watukufu na kuwadhalilisha wenzi wao. Yaani wana desturi watu wa Simba. Wanapenda kuonekana wao wako smart, lakini kwa kutumia kuwadhalilisha wenza wao. Wenzi wao wanadhalilisha kama vile Mangungu ana familia yake, anatukanwa kila siku mitandaoni, wanawadhalilisha wachezaji, wana familia yao, wanaharibu reputation zao, wanaharibu brand zao, wanaonekana ni corrupt. Uongo mtupu. Mimi ndio maana nilishindwa kusema kweli na Simba, kwa sababu yani kidogo kauza, kidogo. Sasa hata yule msemaji wao anayeongea anahusika vipi? Ni watu wapuuzi tu wamekaa pale, kazi yao kutukana watu, kwa sababu ni kuwatukana wakina Mangungu, ni kuwatukana wachezaji.
Sasa
Unawezaje kusema Chama kauza? Mtu kacheza mechi kibao, kawasaidia, kawapa makombe. Unawezaje kusema Shomari au Shabalala? Mimi namjua Shabalala au Kapombe wako pale Simba ina waya ile kishenzi. Waya, Simba ya waya, tunatoka hapa mpaka Bukoba kwa daladala. Mimi nimekaa siti ya mbele, nimekaa hapa mpaka Bukoba. Hakuuza wakati ule, aje kuuza leo. Hapa mpaka Bukoba, hapa mpaka ndio wao kina Zimbwe kina Kapombe wote.
Zimbwe naye
Tunalala kwenye guest house. Tena mimi napapatua naenda kupatana ule mwenye guest, bwana vyumba viwili tupe bure, vyumba vitatu, ubwabwa wa mchana leo tutakopa. Leo hawajauza wakati ule, waje kuuza leo. Uongo mtupu. Wanawaonea tu wachezaji na maskini ya Mungu watafanya nini? Hana cha kufanya Zimbwe au Kapombe. Basi tu anakubali lawama, anakubali matusi, aendelee kukaa. Lakini kwa sisi ambao wengine tulikuwa tunasema to hell, mimi siwezi kubali kudhalilishwa na upuzi kama Hivi kweli Mangungu anahusika na timu jamani? Mangungu kaka pale anasubiria kalisemea raga, anasubiri kufungua kikao. Simba kikao kumefunguliwa. Khalas, kishamaliza. Ana jambo analijua. Leo nimeona kuna wazee wakaa eti Mangungu aondoke. Wa kumuondoa mnamuogopa kumtaja, mnamtaja Mangungu. Mangungu anahusika vipi? Wamemuonea, wanaendelea kumuonea. Timu ikishinda Mangungu hatajwi ujue. Wewe chunguza tu, wakishinda.
Kwamba timu ikifanya vizuri.
Oho, Mangungu hatajwi hata kwa bahati mbaya. Timu ikifungwa tu Bangusilo yeye, timu yeye.
Yeah.
Juzi kwenye mechi na Al Ahly, Mangungu nakwambia kenda kukaa na kina Kisugu.
Eh?
VIP B kakaa yeye hapa, Kisugu hapa, sio yule Chagamba yuko hapa, wanaangalia mpira wote.
Pasi milioni
Hayumo. Timu ya Al Ahly yeye hayumo. Ngoja wafungwe. Mangungu Mangungu anajua nini? Mnamuonea maskini ya Mungu. Ha? Mangungu anaelewa kitu gani? Kakaa tu kajikalia pale, anasubiri afungue kikao, kajisemea deni. Akitoka hapo aje zake Chef Pride, pige sambusa zake 10, kababu 20 na mabagia kibao, aende zake ofisini kwake pale, khalas. Anajua nini?
Haji Manara.
Mimi nilikuwa uzuri wake, mimi nilikuwa ni mimi najua kucheza na akili za hawa
Ndio.
kuku kuku kama hawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwa na mechi TV ikifungwa, mimi nakuwa nabeba la msalaba. Chukua naweka chini hapo. Zile goli nakuwa sijafungwa, hajafungwa Simba na nimefunga. Kwanza nakubali kwanza niwaondoe katika kutukanwa sijui wachezaji. Hii nilikuwa naiondoa maksudi. Yaani nakubali mimi nabadilisha upepo. Mimi nina uwezo wa kubadilisha upepo. Yaani nilikuwa nafanya kazi fulani hivi kusema kweli nzuri, na mimi hodari katika vitu kama hivyo ku twist. Kwa hiyo mimi na hapa subiri chakula 5. Tulifungwa 5 na Vita, tukala 5 na Al Ahly ndani ya wiki moja. Karudi hapa nikatengeneza ajenda kali sana. Ajenda nikabadilisha, watu wakawajadili tena, tumefungwa goli 10. Sasa hiyo ni uwezo ambao Mungu amenipa. Sasa wasemaji wao bado unafungwa 5 unacheka cheka cheka cheka. Huwezi kucheka ushakula goli 5. Kaza, sema maneno magumu. Waambie watu unawapa moyo huku umemuanga, yani watu wanamaanisha huyu kweli hapa anatupa nguvu. Unakaa unajua sisi tumefungwa kwa sababu Sheikh, kwanza ondoa kifefe wakati unaongea maneno serious. Yaani ondoa kabisa lugha za kitotototo kifefe. Sisi hakuna cha sisi, sema sisi tumepoteza hii mechi kwa sababu moja mbili. Toa sauti ya kiume. Kuna wakati uwe serious, yani unaonyesha hapa mimi nimechukizwa, hapa sio wewe jambo mshakula 5 baadaye unajua sisi bwana, basi mimi nilizima simu msinione nilikimbia. We mshakula 5 utapigwa makofi siku nyingine. Waambie very serious.
Anasema kwamba mechi imeisha, waandishi wenyewe hawakumfuata.
Haitakiwi, yani usifanye uchale katika vitu serious.
Okay.
Uchale una maana, una mahala pake. Hili niongee wapi? Wewe ushakula 5 unafanyaje uchale kama ule? Onyesha kuchukizwa wewe mwenyewe, yani ile kitu ionyeshe kwa wanachama na washabiki.
Kwamba imekuuma.
Imeniuma. Sasa unakaa sisi unajua mimi nilizima simu kuda dadeki. Umezima simu umekula 5. Ha?
Na
Watoto bwana maskini ya Mungu. Ngoja tu shida hawafanyi marejeo. Mimi nishakula wakati ule 5.
wiki moja.
Baada ya siku 3 kuja Egypt 5. 10 bila kudadeki. Alafu unakuja kurudiana na Ali hapo. Pale unatakiwa ucheke. Wika press pale, onyesha kuchukizwa, sema maneno, wape nguvu washabiki. Sio unawapa nguvu, unajua tunarudi kesho kutwa na Namungo sisi, unajua sisi timu kali sana, imetokea tu, mbona hao tuliofunga 6. Ebo. Zungumza mambo kama mmelewa bwana.